Na ujumbe kutoka Umoja wa Mataifa umetembelea eneo la Beni mashariki mwa Kongo kutathmini hali ya kiusalama kabla ya kikao cha Umoja wa Mataifa mwezi Machi kuhusu kuongezewa muda kikosi cha MONUSCO nchini humo. Maafisa 8 wa Umoja wa Mataifa wamefika katika eneo ambalo kumeshuhudiwa maafa makubwa kwa zaidi ya miaka 4 sasa, huku watu wakiuliwa na wengine kutoroka katika vijiji vyao kwa kuwa na hofu. Austere Malivika anatuarifu zaidi.
Ujumbe huo wa Baraza la Umoja wa Mataifa ukiwa na wajumbe 8 umetembelea katika mji wa Beni, sehemu ambako kumeshuhudia maafa makubwa kwa zaidi ya miaka 4 hadi sasa, watu wakiuliwa kwa mipanga na visu na wengine hata kwa risasi, na vijiji kadhaa kuachwa bila wananchi. Ujumbe huo umekutana na mashirika ya kiraia, uongozi wa serikali na vile wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, wakiwemo makamanda wa vikosi mbalimbali vya Umoja wa Mataifa, ikiwemo wale kutoka Tanzania na vile kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao kwa jumla wamezungumzia kuhusu swala la usalama ambao umeyumba kwa siku nyingi, huku wananchi wakiomba usalama. Askari wa Umoja wa Mataifa wako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miaka 20 sasa, lakini makundi ya waasi yakiongezeka hata kushindwa kuwakamata wapiganaji wa FDLR kutoka Rwanda, na makundi mengi yakiendelea kuongezeka hapa na pale, wananchi wakisema Umoja wa Mataifa yani MONUSCO haifanyi kazi yake ipaswavyo. Kiongozi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini amesema kwamba safari hii watahakikisha kwamba wanashirikiana vilivyo na serikali mpya yake Felix Tshisekedi, kwani kulikuwa na hitilafu na serikali yake Rais Joseph Kabila alipokuwa akiomba MONUSCO ianje kuondoa askari wake nchini mwake kwa sababu haone kazi muhimu wanaoifanya na serikali kujitegemea. Austere Malivika, Sauti ya Amerika.